Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago amewataka wakazi kaunti hiyo kujitenga na siasa za utengano kutoka wanasiasa, akiwataka kutoshawishika na viongozi wachache.
Tutaki kwa siasa tukielekea 2022 ni migawanyiko ya kuzungusha hii Kenya kuharibu maneno ya amani. Watu waombe kura, nyinyi msijali na msihangaike na hii maneno ya wadosi huko juu. Nimewaambia mara mingi, mulisikia watu walikuwa wanakunywa chai Mombasa State House, na wewe ulikuwa hapa Kapkures. Mwingine atakuja kuletea fitina hapa, anakuja na helikopta, na wewe umekuja hapa na baiskeli. Eh? Wewe relax. Hii mambo ya huko juu itakuwa sawa. Na vile mambo inaonekana, rais wa tano, tashwishi ni kama inaelekea kuisha. Tunajua ni nani ama namna gani? Si namna hiyo. Na sisi zote tuungane kama kaunti, kama majirani, tafuta kura. Hii kura ya nyumbani watu waombeombe, lakini ile ya urais tuchangie William Ruto akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya.
Akiongea katika hafla ya mazishi katika kijiji cha Kapkure eneo la Moi's Bridge, Mandago amemtaka rais kuwafuta kazi washauri wake akidai wanampotosha na ni vyema awache kuwasikiza kwa manufaa ya taifa.
Hata kama ng'ombe inapiga teke na ni ng'ombe yako, utatafuta mbinu ya kukamua. Kwa hivyo hii Jubilee tutakamua mpaka tarehe 22 mwezi wa 8 2020. Ikipiga teke tunawachilia kidogo, ikirelax tunakamua. Hii ng'ombe ni yetu, na hata sisi hatuna shida na president. In fact, this government of Jubilee imeanguka kwa sababu ya ushauri mbovu. Wale watu wamezunguka rais hapo ni watu fake. Ningekuwa Uhuru baada ya hii ruling ya BBI ningefukuza hiyo watu yote State House. Tena waende na mguu na matatu waende nyumbani. Siku ile tulikuwa tunasema hii BBI si kitu mbaya. Si tuleteni tu kwa meza tupige pige kidogo kidogo panel beating namna hii, tuondoe hii, tuongeze hii, tukubaliane yote kwa pamoja ipitishwe. Wale wanaenda kuambia rais usikubali hiyo maneno. Sasa angalia mambo vile imeenda. Mnafanya rais anakuwa na pressure. Ndio hii masaa ni saa 10, ni kama ya Mandago. Unajua mimi na Uhuru, by the way, msiseme seme Uhuru sana. Sisi ni watu ya saa 10, saa 10 pamoja.
Naye mbunge wa Soy Caleb Kositany akimsuta rais amesema alijitenga na wanachama wa Jubilee waliomsaidia kupata uongozi.
Uliwacha Jubilee ukaenda kuanza kupanga watu ambaye hawana mpango, wanaitwa NASA, wamesambaratika, wamejinasa huko wenyewe. Ukawacha Jubilee ambayo ulikuwa na wabunge majority, ulikuwa na senate majority, ulikuwa na governors majority. Ukaenda sasa kuokota okota watu yenye hawana mbele wala nyuma. Hapo ndio shida imempata rais wetu. Kwa hivyo asitukasirikie, asikasirikie naibu wa rais, hapana. Hasira zake aelekee kwa mahali, kwa ile kona mahali alisema nawachana na William Ruto niende mkono wa kushoto, wale watu walinisaidia nirudi kwa kiti mara ya pili, niwachane nao. Hapo ndio tunataka aelekeze hasira zake na fikira zake, na bado tunampenda na tutamheshimu na tutaendelea kumuunga mkono wakati anaheshimu katiba na kufanya maneno ambayo inasaidia wananchi.
Ken Wasike, Nyota TV.